Wananchi katika mtaa wa Mashariki kata ya Muriet mkoani Arusha wamewazuia watu wanaodaiwa kuwa ni mashemeji ambao wanaelezwa kwamba walitaka kumuondoa kwenye nyumba mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Michael Mbuya ambaye mke wake amefariki mwezi mmoja uliopita, huku akidai kwamba nyumba hiyo iliyojengwa katika eneo hilo ni mali ya ndugu yao aliyefariki dunia. Hali hiyo ilipelekea askari wa jeshi la polisi kufika katika eneo hilo na kuwachukua watu hao waliokuwa wanalalamikiwa pamoja na mwanaume huyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi pamoja na taratibu nyingine za kipolisi.
Nangu naitwa Sekunda Ugo Kimario, mtaa wa Murieti Mashariki. Taharuki iliyotokea ni huu jirani yetu alifiwa na mke wake mwezi wa 12, lakini imekuja taharuki kwamba ndugu hataki kuondoka, wanataka marehemu aende akapangishiwe, kwa hiyo atoke kwenye nyumba. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumeamua kumpambania ndugu yetu ili aweze kupata haki yake.
Mkafanya nini?
Si tulichoamua kufanya ni kuwafuata na kuambia waondoke kwenye hii nyumba, wamwache mhusika. Tukawapa masaa, lakini bado wanavutana. Ndio maana tumeamua kuwaita nyie waandishi wa habari mtusaidie ili huyu mtu aweze kupata haki yake. Ndio analalamika sana, inafika mahali anatembea anaongea mwenyewe, mpaka tukaona sasa kama ndugu yetu anaweza akaenda hata kitanzi. Kama mtu umefiwa na mke wako alafu then unaambiwa kwamba uondoke kwenye ile nyumba ukapangishiwe, kweli haipendezi. Hata kwa hali aliyokuwa nayo ameafiki kisaikolojia sana. Kwa hiyo ndio sisi tumeamua kwamba tuseme kama wananchi kumpambania ndugu yetu.
Tulingilie kati.
Kwa hiyo na sisi tunaomba kama nyie waandishi wa habari mtusaidie kwa hili ili baba yetu aweze kupata haki yake ya msingi. Ndugu wa marehemu wako kama watano hivi, waliokamatwa wako wanne kama sijakosea, pamoja na mhusika mfiwa amebebwa na yeye.
Wako watatu.
Mjumbe wa serikali ya mtaa huo amesema kuwa waliwapigia simu polisi baada ya kuona hali hiyo sitofahamu, na baada ya kufika waliochukua watu hao na kuwataka wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati jeshi la polisi likifanyia kazi swala hilo.
Mimi ninaitwa Jonathan Philemon Kalai, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kuna bwana amefiwa na mke wake hapa, alafu ndugu zake mwanamke wakaja kwenye msiba, lakini baada ya msiba wakaendelea kufanya makao kwenye nyumba yake, kwa mujibu wa maelezo ya wananchi ambayo ni majirani. Wakaendelea kufanya makao kwenye nyumba yake, hawajampisha, na mwisho wa siku wakamtaka atoke yeye awaache wao, wakidai kwamba nyumba ilikuwa ni ya dada yao aliyefariki. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba wananchi wamechukia kitendo hicho, na baadaye
Ni miladi hayo.
wakaamua kukusanyana kwa ajili ya kutumia nguvu ya kuwatoa wale ndugu wa yule marehemu ili baba abaki na nyumba yake. Mujibu wa maelezo ya majirani zao, wanasema walitaka waondoke yeye, lakini pia wamempangishia hadi chumba kwa Morombo ili yeye aondoke awapishe wao, wakidai kwamba nyumba ni ya marehemu. Tumekuja kama serikali ya mtaa ili kusikiliza kwamba wananchi walikuwa wanazungumzia nini au walikuwa wanatakaje, na maamuzi yetu sisi mpaka tunafikia mwisho, maamuzi yetu sisi tuliamua kwamba wale ndugu watoke, endapo kuna haki yao kwenye hiyo nyumba watumie utaratibu wa kufuatilia, kwa maana ya mirasi. Sheria za mirasi ipo, kwa maana kwamba kama huyu baba atakosa haki kwenye hiyo nyumba, lakini taratibu ziwe zimefanyaje, zimefuatwa. Lakini kabla hatujafikia mwisho, taharuki kaendelea kuzidi mpaka tukahitaji msaada wa polisi. Kwa hiyo wamekuja wameondolewa kwanza na polisi pamoja na huyo baba mwenyewe, ili kwanza hii ghasia itulie na taratibu zifuatwe. Stari azegodi.
Toa mic. Hamna mtu anaongea hapa, mama mmoja.
Jina langu Mama Feruzi. Marehemu alikuwa ni wifi yangu na mume wake amekaa naye miaka 30. Marehemu alikuwa Muislamu, wakakubaliana akambadilisha dini, wakafunga ndoa ya Kikristo.
Kwa hiyo alikuwa naye wakati wanajenga hapa. Na amefunga naye ndoa ya Kikristo Katoliki. Kwa hiyo wifi zangu mimi wanachokifanya si kizuri. Mimi wito wangu bwana, wenyewe pia wana waume zao, waende kijijini kwenye nyumba zao. Wao wana waume zao, wamwache huyu hapa kwake. Wao waende kijijini, wana waume zao kule. Hata sisi kaka zao tunakaa nao, sisi tukiwafukuza watarizika. Lakini ana ndoa huyu ya Katoliki. Ana ndoa huyu bwana. Amefunga naye ndoa. Na harusi kabisa kanisa la Burka kule. Ndio mahali alikofungia ndoa. Na alimbadilisha dini akawa Muislamu sana, maana walikubaliana akawa Mkristo.
Nani akawa Mkristo?
Mke. Alibadilishwa dini akawa Mkristo. Ina maana sio walikubaliana.